Sasa hivi kwenye nchi hii ambayo ina utajiri wa aina hii, tukisema watu mwende mbinguni lakini kiingilio 20,000, hapa wengi mtaenda motoni. Nasema uongo Lamadi? Tunaishi katikati ya utajiri lakini tumefanywa maskini. Tumefanywa maskini kwa sababu ya aina ya uongozi ulioko madarakani. Uongozi ambao umeongoza nchi hii kwa miaka 63. Mawazo yamechoka, hayana fikra mpya. Na hao watu atatoka Wasira kesho, kesho kutwa Wasira anarudi madarakani. Kwa kizungu wanaita recycling. Mmewahi kuona watu wanaokota makopo yaliyokwisha tumika yakatupwa? Lile kopo linaenda linayeyushwa, linatengenezwa kopo tena. Wanaita recycling. Huwezi kutegemea hilo kopo liyeyushwe itoke chuma. Uongo kweli? Kwa sababu ni kopo limeisha tumika, akili ni ile ile ya kopo, ikitengenezwa itatoka kopo, sio chuma. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo, familia zile zile tangu uhuru. Utamsikia Wasira anatoka anarudi Wasira. Leo yule mzee ana miaka 86. Kwanza tunamuonea. Kusinzia kwa wazee kama wale ni haki. Miaka 86 ni haki, ni haki yake. Haelewi kwa sababu yeye shida, alishakuwa mkuu wa mkoa, alishakuwa waziri, alishakuwa nini. Kama ni ujenzi alifanya miaka 50 iliyopita. Kijana wa Lamadi ambaye huna nyumba haelewi maana yake, kwa sababu kwa umri wake haelewi. Mtoto akikuugulia haelewi maana ya kukosa aspirin, kwa sababu watoto wake ni watu wazima wanajitegemea na wamekuta utajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda zahanati mke wako kujifungua akakosa dawa, Wasira haelewi. Ndio maana anakuja hapa, badala ya kuzungumza mambo yanayoingia akilini, haelewi. Haelewi shida zenu. Haelewi kwamba kijana anajitengenezea mtumbwi mwenyewe, anakwenda ziwani, analala mle, anatafuta samaki, mtumbwi unalipishwa kodi, umetengeneza mwenyewe, serikali haija kusaidia chochote, unalipa kodi kule. Ukimleta huyo samaki hapa tena, na samaki naye anachajiwa kodi sokoni, hela yako inapunguzwa. Wasira haelewi. Ukienda kununua dawa kuna kodi ya asilimia 18. Wasira haelewi kwa sababu yeye anakula bure, serikali inampa mali bure, kodi yako. Kwa ni haki akasinzia hapa mzee, kwa sababu ana shida, haelewi bei ya mafuta.